الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1446, katika darsa ya manzuma Manhaj al-Haq للعلامة عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tulikuwa tumefikia ubeti wa 27. قال الناظم رحمه الله: نقر بأحوال القيامة كلها وما اشتملته الدار حقا ونشهد. ذكر رحمه الله تعالى في هذا البيت أصلا من أصول الإيمان وركنا من أركانه، ألا وهو الإيمان باليوم الآخر. Ametaja hapa rahimahullah, mshairi ametaja hapa nguzo katika ubeti huu, ametaja nguzo katika nguzo za imani, nayo ni kuamini siku ya mwisho, al-imanu bil yawmil akhir. Qala nuqirru bi ahwali al-qiyamati kulliha, wa hadhihi haqiqatu al-iman bil yawmil akhir. Huu ndio hakika wa mtu kuamini siku ya mwisho. An nuqirra bi ahwali al-qiyamati kulliha, ay nu'minu بكل ما يكون بعد الموت من أحوال وتفاصيل. Kukiri kwa ahwal za siku ya kiyama zote, bimaana kuamini kila kitakachokuwa baada ya mwanadamu kufa, baada ya kuondoka duniani, katika ahwal mbalimbali na mambo yaliyobainishwa katika Quran na Sunna, wa ahwalin wa umurin, na majanga makubwa yatakayotokea na mambo makubwa, bad'an min fitnati alqabri, kuanzia kuanza fitna ya kaburini, fa'adhabihi wa na'imihi, imma adhabu ya kaburi au kuneemeka kaburini ikiwa ni mtu mwema, thumma alba'th, kisha kufufuliwa siku ya kiyama, wan-nushur wal-hashr, watu watakapofufuliwa na kukusanywa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal jazaa, na kulipwa, wal hisab, na kuhesabiwa, wadawawin, nyaraka za amali watu watagawanyiwa, yani vitabu vyao watapewa, was-sirat, na kupita juu ya sirat, wal mizan wal janna wan nar, na mizani itakayopima amali za watu, pepo, moto, وجميع التفاصيل الواردة في الكتاب والسنة المتعلقة بذلك اليوم. Na tafasil zote zilizokuja katika Quran na Sunna zinazofungamana na siku hiyo, tuamini yote haya, hatuna shaka nayo, kama alivyoeleza Allah na mtume wake. Qawluhu wamashtamalathu ad-daru haqqan, ad-daru ay ad-daru al-akhirah, hapa nyumba inayokusudiwa ni nyumba ya akhirah. Nu'minu bikulli ma ishtamalat alayhi min tafasil ورد بيانها في كتاب الله عز وجل وسنة نبيه صلوات الله وسلامه وبركاته عليه. Kwa sisi tuamini kila kilichokuja katika yale yaliyopambanuliwa na kuwekwa wazi katika mambo Yatakayokuwa mpaka siku ya Kiyama. Yote tuamini, kuanzia kufa kwa mtu mpaka yale yatakayojiri kesho akhira katika arasat alqiyama, yote yatuamini. Wanashhadu ay shahadata iqrarin wa iqan, na tushuhudilia shahada ya kukiri na kuwa na yaqini, hatuna shaka. Kama qala Allah ta'ala fi wasfi ahli al-iman wa bil akhirati hum yuqinun, wana yaqini juu ya akhira kuwa itakuwa la mahalata. Thumma qala rahimahullah ta'ala: tafakkar biathari al-azim wama hawat mamalikuhu al-uzma la'allaka tarshud. Hapa akaelekeza nasaha kwa mwanadamu kuzingatia viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, na katika kuzingatia vitu vya ajabu alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya kumwelekeza yeye katika kumadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala, katika kujua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, uwezo mkubwa alionao Allah subhanahu wa ta'ala. قوله تفكر بآثار العظيم أي تأمل في آيات الله العظيمة، zingatia aya ishara zake Allah subhanahu wa ta'ala adhim, wa makhluqatihi albahira addallati ala kamali khaliqiha, na viumbe vyake vya ajabu vyenye kuwashangaza wenye kutizama, vinavyoonyesha ukamilifu wa Muumba subhanahu wa ta'ala, wa 'azamati mubdi'iha subhanahu wa ta'ala, badi'u as-samawati wal ard, na kujua ukubwa wa yule aliyeviumba kutokamana na hakuna mfano kabla yake. Fa inna Allah azza wa jalla hatha ibadahu ala at-tafakkuri fi ayatihi al-'idham. Allah subhanahu wa ta'ala amehimiza watu kukaa chini na kufikiria, wayatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard. Mtu akae chini atizame viumbe vya Allah afikirie. Kiingereza sema reflecting, wakaa chini waangalie vile viumbe, waona ukubwa wake, ikupelekee wewe katika kumadhimisha muumba Allah subhanahu wa ta'ala. Ushakaa chini ukawaza, wa fi anfusikum afala tubsirun, jitizame tu nafsi yako wewe na Allah alivyokuumba na vitu vya ajabu vilivyoko katika maumbile ya mwanadamu peke yake. Lau kama mtu atakaa tu azingatie hivyo, atajua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, kefu na Allah subhanahu wa ta'ala ameumba vitu vingi sana ambavyo ndani yake kuna mambo lau kama mtu atakaa chini ayazingatie aweza kuchanganyikiwa kwa namna yalivyo na mambo ya ajabu ndani yake. Qala wa makhluqatihi aljisam, pia akatupelekea katika kuzingatia viumbe vyake vikubwa. Lima fi hadha at-tafakkuri wat-ta'ammuri wat-tadabburi fi hadhihi al-makhluqat min atharin adhimin ala al-'abd. So, katika kuzingatia na kufikiria yaliyomo katika viumbe hivi kuna athari kubwa sana, atharun adhim, kuna athari kubwa mno ndani yake. Subhanallah, lau kama watu watakaa chini wazingatie, angalie milima, majabali yale na namna alivyoumbwa, aweka chini tu. Kuna wengine hawataki kuamini kuwa kuna muumba, akiliona lile jabali kubwa akwambia ili jabali 1 million years ago. Siwezi kuzungumza, ilikuwa zamani si jabali kwa mchanga, ikakusanyika polepole polepole mpaka likaja likawa jabali, alafu likaenda sikia maneno zungumzo. Lakini uzuri ya milioni zingine za pita hatuoni majabali mengine yakifanyika, ni yale yale tu ya zamani, ni yale yale tu. Nini kikubwa chao watakawakatae kuwa kuna muumba? Yuko muumba ambaye kabla ya hii ardhi sisi kuishi ashasema waljibala arsaha Mataan lakum wa lian'amikum. Tangu huko ameumba milima, ameumba bahari, ameumba nyota, ameumba mbingu na ardhi kabla hamjaja. Ndio mje nyinyi millions and millions ulikuwepo. Kwa kipimo gani umpima ukajua kuwa hii ilikuwa umri wake ni millions and millions years ago? Ilikuwa hakuna. Alafu wana maneno ya ajabu sana wasozingatia, wakapata muujiza na ajabu katika viumbe vya Allah. Yeye aketi chini mtu afikiria usimba alikuwaje mpaka akawa hivi, zamani alikuwa hivi kisha akawa vile, alivyoona hivi haiwezekani akageuka hivi. Allah amemuumba hivyo. A'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, amekipa kila kiumbe lile umbile unaloliona lile, Allah amechagulia kile kiumbe kiwe na umbile lile, kisha akakiongoza kile kiumbe, akakiongoza kwa kile kilichokuwa na maslaha na yeye. Lakini haya hayafahamu isipokuwa anayekaa chini akazingatia kwa makini kabisa, akaona ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa naf'u hadha at-tafakkur lilmu'mini ziyadatun fil iman, na manufaa ya mtu kukaa chini kuzingatia na kufikiria viumbe vya Allah, ikiwa ni mu'min basi atanufaika kwa kuzidisha imani juu ya imani aliyokuwa nayo. Nimeona hizi documentaries wazitengeneza hao watu wanaofuatilia mambo ya wanyama na nini, mfano kuna vitu vya ajabu sana waweza kuona. Waweza kuona mnyama ana tabia ambazo kuna binadamu maduduvule hawezi kufikiria, lakini mnyama akafikiria kitu kama hicho. Huyu amfundishwa na nani? Nani amemfundisha kuwa akifanya hivi kitatokea hivi? Nani aliyemfundisha kitu hicho kama hakuna aliyemuumba Allah subhanahu wa ta'ala? Sasa ukiangalia wewe waweza kuta simba ana tabia zake fulani ambazo huja wewe kufikiria, lakini wale waliofanya utafiti wakapata kuwa kumbe simba ana tabia fulani. Ukaona chui ana tabia fulani, ukaona mambo wayafanya wale wanyama ya ajabu sana. Nyoka na namna wanavyoishi na namna wanavyozaana. Uje baharini sasa, waja kukuta wanyama wa ajabu ajabu na namna wanavyoishi na namna wanavyozaana, subhanallah. Ukashangaa wewe, hivi kuna wanyama waweza kufanya mambo kama haya? Wako. Ukija kwenye ulimwengu wa ndege ndiyo balaa. Ulimwengu wa ndege kuna wanyama aina mbalimbali. Kuna klipu mmeona mmeshangaa, kuna ndege aweza kuiga sauti mbalimbali. Aweza kuja mahali hivi akakaa asikiliza watoto wacheza, watoto wacheza, asikiliza zile sauti, kisha akikaa peke yake anavolia vile, utafikiri wale watoto wako pale wacheza, vile wanavyocheka, vile wanavolia, wanavyokimbizana, yuwatoa sauti, wewe wasikia kama kuna watu pale, lakini ndege huyo sasa. Yule yule ndege pengine ameishi mahali akasikia bunduki zapigwa, akatoa sauti, utafikiri bunduki yapigwa. Vile vile anahifadhi vipi huyo? Akashika akajua, alafu arudi zake mwituni kule, pengine kuna simba yuaje ama mnyama yaje kumvamia mwenzake, akatoa sauti ya bunduki ta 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 ta, yule mnyama kwenda mbio kweli kweli, kumbe yeye amwangalia tu, hajafanya hata aishika vipi vitu. Nani aliyemuumba koo yake ikaweza kutoa sauti kama zile? Na huu ni mfano tu, lakini unaweza kuona vitu vingi vingi vya ajabu sana sana, vingi vya ajabu. Kwa hiyo akizingatia mu'min azidisha iman. Walighairi almu'mini bawabatun lidukhuli fi hadha ad-din al-azim. Ama asiyekuwa mu'min akizingatia, basi huu ndio mlango wa kuingia katika hii dini adhimu. Wa kam min insanin kana sababu imanihi tafakkuran sahihan fi ayatin min ayati Allah. Na wangapi katika watu ambao sababu ya kuamini kwao na kuifuata hii dini ni kuzingatia vizuri, kuzingatia kuliko sahihi katika Viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, wa makhluqin min makhluqati Allah al'azima. Muona waweza kuingia usiku kisha ukaingia mchana, jamaa nkaa hajui hata habari hana, kuna mchana usiku. Lakini kuna mwingine ukiingia ule usiku akakaa chini akafikiria, subhanallah, je, ungelikuwa huu usiku wabakia hauondoki, sisi tungelikuwaje jamaa? Ama mchana, je, ingelikuwa mchana sisi ndio tuishi ni mchana tu hakuna usiku, tungekuwaje sisi? Qul ara'aytum in ja'ala Allah, haya Allah amezungumza, alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyama, ikawa ni usiku wenye kuendelea mpaka siku ya kiyama. Man ilahun ghayru Allah yatikum bidhiya, ni Mungu gani asiyekuwa Allah aweza kuwaletea nuru ya jua hii unayoiona? Nani anaweza kufanya? Afala tasma'un, hamsikii nyinyi? Sikio la kutega na kuelewa mkafuata. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah yatikum bilaylin taskununa fihi. Lau kama Allah atajalia mchana uendelee mchana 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 mpaka siku ya kiyama, ni Mungu gani asiyekuwa Allah atawaletieni nyinyi usiku mnaotulizana ndani yake? Na wewe chunguza ule usiku, ukilala usingizi wake ni tofauti kabisa. Yani lau kama kwa mfano mtu atakwenda mwaka mzima afanya kazi usiku halali, ikifika mchana ndio yuenda kulala, yule mtu aweza kupatwa na maradhi, kwa sababu ule usingizi wa mchana vile atakavyokuwa hauwezi kuwa sawa na usingizi wa usiku na utulivu anaopata mtu. Tulivu sana. Mchana wewe walala, mara jua lishapiga mwangaza, ni ushaamka, ushakosa usingizi. Afu utalala paka saa ngapi? Utalala masaa mangapi? Alafu kuna kitu nyinyi mkiangalia makini, sijui labda mimi ndo nalahidh, usiku unapokwenda mbio bwana, ikiingia magharibi tusikia saa 2:15 swala, mkishaswali tu saa 4 bwana, hauangalie na mchana sasa, waona kama umpigwa pause, uenda polepole kidogo, si kama usiku. Lakini masaa yale yale, si hatukuzidi kitu, lakini binadamu yaona hivyo. Hivi sasa hivi sisi tuko saa ngapi? Saa 8 kasorobo sasa hivi. Waona siku nyingi kwa ndefu siku yako, sio? Hangoje ingie usiku, utaona ule usiku vile wenda mbio, mara ujishtukie uko saa 4, saa 5, saa 6 bwana, sijalala saa 6. Lakini mchana waona mrefu. Subhanallah, ni katika hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala katika kupeleka mambo yake. Lakini wangapi wazingatia? Wangapi wakaa chini wakapata ibra na mazingatio katika hayo? Kwa hiyo akiwa ni mu'min azidisha iman, ikiwa si mu'min basi huende ikawa ni sababu ya kumleta katika iman. Wama hawat mamalikuhu al'uzma ay min samawatin wa ardin wa nahwi dhalikum min almakhluqat al'idham alkibar, na yale yaliyomo katika mbingu na ardhi na mfano wake katika viumbe vikubwa. Taamal ma hawathu min ayatin bahirat, tizama katika ishara zenye kushangaza nyingi zilizoko ndani yake. Wa hujajin sati'at ala 'azamati mubdi'iha, na hujja za wazi kabisa juu ya ukubwa yule aliyeviumba, kutoka maana hakuna mfano wa kabla yake. Wa kamali khaliqiha jalla sha'nuhu, na ukamilifu wa muumba wa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka. La'allaka tarshudu ay tanalu rashad, huenda ukapata uongofu kwa kufanya hivyo. Watakunu min ar-rashidina bisababi hadha at-tafakkur, ukawa katika wale walioongoka kwa sababu ya kuzingatia, sababu kuzingatia huku. Fa inna hadha at-ta'ammul alladhi da'a Allah subhanahu wa ta'ala 'ibadahu ilayhi fi mawadi'a 'adidatin min kitabihi yurshidu al-'abda ila abwab al-hidayati wa tariq al-falah wa sabil as-sa'adati fi ad-dunya wal-akhirah. Huku kuzingatia ambako Allah ametulingania sisi kukufanya kukuzingatia katika kitabu chake sehemu kadhaa. Aw lam yanzuru fi malakuti samawati wal ard afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Ushawahi kufikiria, ushawahi kumuona ngamia ukaketi chini ukamwangalia hivi?
Lakini ni mpaka uwe wajua siri zilizoko katika viumbe vile. Waweza kumuona ngamia tu, sasa hapa nazingatia nini? Wewe zingatia kula nyama, akitindwa humla wewe, hiyo pia nikuzingatia. Kuna watu wengine hawaoni isipokuwa kile kilichoko mbele ya pua zao. Yule ngamia mtizame makini sana, lile nundu liloko kwenye maungo yake, lile nundu lile ndo mafuta lile, ni kama mfano wa maji ameyabeba pale. Akisafiri aweza kusafiri mwezi mzima hanwi tone la maji, mwezi mzima maji yake yako humo. Ule mwili wake unapofanya lile nundu likatoa mfano wa maji katika mwili wake, akatosheleka mwezi mzima asafiri katika jangwa. Tizama chini miguu yake, akinyanyua yavutika, akikanyaga yatanuka, akikanyaga katika jangwa hazami. Nenda wewe ukazame, ukitembea waingia ndani, yeye hana habari, nenda tu. Safinatu sahra, mpaka ameitwa ni kama jahazi la jangwa, latembea tu. Ukiangalia zile kope za macho yake Allah ameziumba ni ndefu, panapopiga upepo lile vumbi, akifunga tu hivi hakuna vumbi laingia kwenye macho yake. Ngamia huyo bwana ana mambo mengi ya ajabu sana. Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza kumtizama, kuzingatia, kwa sababu ya vitu vingi vilivyoko ndani yake. Nenda kamsome, utashangaa, subhanallah, kiumbe namna Allah alivyomuumba. Akipigwa na joto utakuta yuwatoa, kuna kama kibofu kutoka katika mdomo wake, akatoa. Wewe ukiona sema wewe ngamia watu yuafa, mshamba hujui chochote. Kisha waite wenye ngamia wa shamba, mshamba wewe hujui chochote. Hayo yule ngamia yuwapandwa, yuwakusafirisha katika sehemu za mbali mbali, wapanda juu yake wasafiri. Watu walikuwa huko nyuma hawana njia za kusafiri isipokuwa mfano wa hizi, wapanda juu yake yuwasafiri, yuwatembea, tuweza kutembea mchana mzima atembea, na mengi na mengi ya ajabu. Sasa huyu ni kiumbe kimoja tu peke yake. Tizama sasa, wa ila samai kaifa rufi'at, hebu tizama mbingu namna zilivyonyenyuliwa juu, bighairi amadin tarawnaha, hakuna nguzo hata moja. Wewe sakafu huwezi kuinyanyua bila ya nguzo. Bamba moja tu uliweke hapa juu mpaka uweke nguzo. Lakini mbingu waziona zaninginia kila siku, wewe wapita tu, habari unapita tu, na mbingu bwana, mbingu mbingu na nyota je? Ushaziona zile nyota usiku, namna zinavyomeremeta, namna zinavyong'arisha. Wacheni huku sisi tuishi miji imejaa mataa. Toka nenda baadhi ya kule, nenda mashambani kule usiku, kisha ulale chini uangalie mbingu, uone ule uzuri wa mbingu. Inna zayyana as-samaa ad-dunya bizinatin al-kawakib. Allah amezipamba hii mbingu ya dunia, ameipamba kwa pambo la nyota. Hawa watu wa kwetu badala ya kuzingatia hayo, amekaa ile nyota yangu mimi nitakwenda kuangaliwa nyota na nyota yangu pale juu. Wewe huna kioski hapa chini, utakuwa na nyota kule juu, kufanya adabu wewe una nyota yako pale. Na nyota mimpa nyota ya nani? Mwadanganyana tu. Nyota yako yasema uoe baada ya alfajiri. Wasikia mwaitwa nikah baada alfajiri. Hawa jamaa baada alfajiri nikah hawa sijui, lakini waangalieni vizuri. Nikah zafanywa wakati wa lunch, watu wala mabiriani, yalete watu papuri na viazi varojo. Wasikia papuri zaletwa papuri nini? Hada baada alfajiri. Ushaangaliwa. Si wote, lakini wengi wengi ni hivyo. Sasa yeye ashuka chini akazingatia kuhusu zile nyota, yeye afanya mambo yake kichana. Lakini wallahi katika viumbe kuna mambo ya ajabu. Mwezi ushautizama, walqamara qaddarnahu manazila hatta aada kalurjuni alqadim. Namna unavyokuwa mwezi, mwanzo mdogo ukawa mkubwa ukakamilika, ukawa mdogo ukawa mdogo, wendapi? Yawaje jamani?
Ukaona vitu vya ajabu sana. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala fi Miftah Dar as-Saada: wa ahsanu ma unfiqat fihi al-anfasu at-tafakkur fi ayati Allah. Katika vitu vibora kabisa ambavyo mtu ajitolea pumzi zake, anunua kwa pumzi zake, ni ule wakati wa kukaa chini na kuzingatia aya za Allah, ishara zinazoonyesha ukubwa wa Allah, viumbe vya Allah, wa ajaibi sun'ihi, akatizama akaona ajabu ya viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala, na ajabu ya kuumba kwake. Walintiqali minha ila taalluqi alqalbi walhimmati bihi duna shay'in min makhluqati, kisha kutoka hapo ule moyo wake akaufunganisha na muumba wake Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa chochote katika viumbe vyake. Watizama bwana mvua inavyonyesha na namna Allah anavyoteremshia riziki waja wake. Kweli mtu anayekaa akazingatia hivyo aweza kwenda kaburi la babu fulani akaenda kamwomba. Kijibabu fulani kimezikwa pale, hujui cha peponi cha motoni, wewe enda tu pale, na shida na shida, shida zako mpelekea anayemwaga mvua bwana, yule aliyeumba mbingu na ardhi, aliyeniumba mimi na wewe. Ikiwa ni maradhi, wa idha maridtu fahuwa yashfin, yeye ndiye anayenipa ponyo. Urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama enda kwenye kaburi bwana, kuna makaburi mengine mpaka watu wapewe onyo bwana, uruhusi kubeba mtanga. Mtanga wabebwa huo, watu wakitia mfukoni wakienda kula, mtashikwa na kolera nyinyi, mtakufa nyinyi kwa ujinga wenu. Si ukae chini ukazingatia ukasema, huyu mwenzetu tulikuwa naye hapa, leo yuko chini kaburini, na mimi pia nitakwenda kule, wacha nifanye bidii katika ibada. Ikiwa alikuwa ni mwema, basi na wewe fanya wema. Kweli anayekaa akazingatia ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka moyo wake utafungamana na Allah subhanahu wa ta'ala, atawacha vyote vilivyobakia katika viumbe. Lakini wengi katika watu hawakai chini kuzingatia na kufikiria, aona tu. Mimi nawaambia ni kweli, kuna watu waona, aweza kutizama mkono wake akauona tu, ajua kazi yake nkula tu, huu kazi yako beba matonge. Wewe uangalie huo mkono wako, uzingatie namna vile viungo Allah alivyoviweka mfano katika mkono wako. Waonaje vidole vyako vingekuwa kama vigongo vinkaa hivi, ungekuwaje? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akakusaidishia. Leo washika hiki, washika kile. Kisha wajua kama hizi basamat hizi fingerprints hizi, kila anayezaliwa azaliwa na zake ila yaum alqiyama. Hakuna mmoja fanana na mwenzake hata siku moja. Hata kama babu yake wangapi huko nyuma, hafanani na yeye kabisa. Ushakaa chini ukafikiria vitu yawaje jamani, kwa nini iko hivyo? Ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo mkubwa aliokuwa nao subhanahu wa ta'ala. Ukaangalia mkono wako hivi, kuna mishipa mingapi imepita hapa, mingapi imepita, na damu inavyotembea. Ukakaa ukazingatia, kweli Allah yuwaumba. Kwa hiyo ukakaa chini ukazingatia, ukawaza, ikakuleta wewe karibu na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya Allah ametuambia katika kitabu chake, wa fi anfusikum afala tubsirun. Sijakwambia kuangalia vitu vingine, nafsi yako wewe mwenyewe jiangalie, utaona miujiza mingi sana. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.